Alafu kanisa lako, alafu dini yako.
Dini yangu. Mimi kwa jina wananiita Philip Owade.
Asante sana.
Natoka magharibi ya Kenya.
Asante sana.
Na kwa sasa naishi hapa Nairobi, hii kijiji cha Kayaba.
Hii ni estate yetu.
Hii ni kijiji sababu estate inakuaga na namba za nyumba.
Hapana. Hapana.
Na unaingia kwa estate ukujua unaenda wapi.
Hata hizi nyumba ziko na namba zake. Lakini tujapokuwa hajaandikwa, tuko estate, usijali.
Sawa.
Ndio maisha Mungu ametupatia.
Kwa hivyo nilikuwa tu na swali moja. Kati ya dini ya Kristo na Waislamu, nani anaabudu Mungu sana?
Asante sana. Haya, ubarikiwe sana. Kati ya Waislamu na Wakristo, nani wanaabudu Mungu sana? Hiyo ndio swali yako.
Hiyo ni swali yangu.
Asante sana. Sasa mimi Muislamu nitavuta upande yangu na wewe Mkristo uvutie pande yako. Unasemaje? Sababu Waislamu wameamrishwa na Mwenyezi Mungu wamsujudie Mungu. Sawa? Na Waislamu wanamsujudia Mungu kupitia Qur'ani, wanamsujudia Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku. Na hiyo mara tano tumeelezwa ndani ya Qur'ani, tutakuonyesha kwa nini sisi tunaabudu namna hiyo. Tutakuonyesha kwa nini sisi tunasujudu mara tano kwa siku. Hii ni Qur'ani na hii ni tafsiri kwa Kiswahili.
Sawa.
Mimi na wewe ni Waswahili, tunasoma hii Kiswahili ili tuelewe Mungu wetu na ibada yetu. Sawa ndugu yangu?
Ndio sawa.
Asante sana. Qur'ani 24:36. Nafikiri wewe pia umepitia shuleni. Mimi nitasoma tu na mahali nitakosea, mahali 24:36.
Somea hao.
36 ni hapa, sio?
Soma.
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani misikiti, kumtukuza humo asubuhi na jioni.
Ndio. Asante. Asante sana. Qur'ani inatuambia tuonekane sisi Waislamu tukisali nyakati tano. Ni amri ya Mwenyezi Mungu katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitajwe jina lake humo, ambaye hizo nyumba tunaambiwa ni msikiti. Ndio maana unaona msikiti hakuna picha ya bibi na bwana. Sawa? Lakini ukifika kule kwenu utakuta kanisa imejengwa na bibi na bwana, inawekwa picha ya bibi na bwana. Bibi ndio treasury, bwana ndio mhubiri. Ni ukweli ni uongo?
Hapo ni ukweli.
Asante sana.
Pishana.
Sasa nyinyi pia mumeambiwa mumsujudie Mungu. Sasa namna ya kufanya tukionekana ndani ya msikiti lazima tuwe tunamsujudia Mungu. Je, imeandikwa ndani ya Qur'ani ama haikuandikwa ndani ya Qur'ani? Takuonyesha pia. Sawa ndugu yangu. Haya.
Kabla hujaenda sana.
Sasa siendi sababu uliuliza swali yako na lazima nikujibu.
Yes, sawa.
Ama unasemaje?
Ni uko sawa.
Lazima nikujibu kupitia Qur'ani kwa sababu mimi ndio Muislamu. Sawa ndugu yangu. Haya, hii ni Qur'ani. Unamjua Muhammad?
Muhammad namsikiaga.
Unamsikianga? Sio yule anauzanga buchari.
Nasikiaga kulikuwa na mtume Muhammad.
Asante sana, ubarikiwe sana. Sasa ndio huyu Muhammad. Qur'ani 48:29. Soma baba na mdomo yako tu.
29. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Ndio.
Utawaona wakiinama na kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Pamoja.
Alama zao si katika nyuso zao, kwa taadhira, yani adhari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Taurati, na mfano wao katika Injili imetajwa hivi kuwa wao ni kama mmea ulioota.
Imetosha baba. Imetosha baba. Asante sana. Tunaambiwa utawaona hawa Waislamu na mtume wao wanamsujudia Mwenyezi Mungu wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi ya Mwenyezi Mungu. Wewe unataka radhi ya Mungu na fadhila ya Mungu?
Mimi nataka radhi na fadhila ya Mwenyezi Mungu kwa vile mimi ni Mkristo na niko kwa dhehebu la Katoliki.
Asante sana.
Na katika dhehebu la Katoliki sioni tofauti sana na Waislamu.
Asante sana. Leo nataka tutaona hiyo tofauti. Wewe umesema hakuna tofauti, lakini vitabu tuko nazo, hata kitabu ya Kikatoliki tuko nayo Imprimatur, sio Biblia ya kawaida ile Wakristo wengine Protestant. Biblia hiyo yani tuko nayo na Qur'ani tuko nayo. Wewe umesema Ukristo na Uislamu haina tofauti, lakini vitabu tuko nazo, hata vitabu vyenyewe ziko tofauti. Kuna Qur'ani na kuna Biblia. Ina maana hizo dini mbili ni tofauti. Kisha Qur'ani inatuambia huu ndio mfano wao katika Taurati na huu ndio mfano wao katika Injili. Sawa? Unaamini Taurati na Injili?
Taurati na Injili ni sawa, sababu Injili ni kueneza neno la Mwenyezi Mungu
Na Taurati ni amri ya Mungu.
na Taurati ni kama amri, mfuate amri za Mungu.
Wewe unaamini hiyo vitu vitabu Taurati na Injili?
Tunaingia. Kuna mtu huko? Eh?
Unaamini Taurati na Injili?
Una haraka?
Katika
Ulize swali hapa kabla tuingie.
ulimwengu huu wa sasa, umejua kuna majaribio,
Kwani umeenda?
Sikatai, lakini kuna
na hii majaribio inaletwa na binadamu wale sisi viumbe vya Mungu, unaelewa?
Asante sana.
Na kulingana na saa hii vile dunia inaelekea, kuna wale wanaamini kuwa kuna wale wanajiita yeye ni Mungu kwa saa hii, wanadamu, unaelewa?
Wanadamu hata Wanyonyi alikuweko na alikufa.
Na kuna wale wanaamini kwamba hata kuna Waislamu wale waganga, unaelewa hiyo kitu, ukae ukijua hivyo.
Ndio.
Na kuna Wakristo wale pia wanajichukua wao ni Mungu wakijaribu kuponya.
Ndio. Sasa pamoja na hayo tusiangalie vitendo vya mtu huyo, yeye ni individual. Akikuwa mganga, akikuwa yeye ni mponyaji, hiyo ni yake na Mungu wake. Sawa ndugu yangu, Qur'ani imetuambia huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili. Wewe unaamini Injili na Taurati?
Sasa kwa upande yangu hebu nifafanie maana ya Taurati.
Maneno ni short, yes no. Taurati. Asante sana. Takupatia saa hii.
Mimi najua ni mafunzo ya Musa.
Kuna wale waliopewa Taurati.
Wapi?
Ndio hii Qur'ani 2:121. Hebu soma.
Wale katika ahlil kitabu
Ahlul kitab maana yake watu ya vitabu.
tuliowapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi, wakakisoma, watu hao hawatafalia kuingia.
Ndio. Ndio. Usiende huko.
Sini huku mpaka huku.
Haiendi hivyo. Sio vile unataka.
Oh, inarudi huku.
Hii inarudi hivyo. Twende hivi.
Wewe, watu hao kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
Kama ipasavyo kukisoma.
Hao huiamini hii Quran, Waislamu that is, na wanaokikanusha hicho kitabu chao wakakipindua pindua tafsiri yake na kuongeza wakapunguza, basi hao ndio wenye hasara.
Qur'ani. Wakasilimu. Na kutoa hili na kuweka lile. Sasa ndugu yangu, Taurati ni amri ilitoka kwa Mungu akapewa Musa. Sawa ndugu yangu.
Na sawa.
Na Injili ni kitabu iliyopewa Isa bin Maryam au Yesu mtoto wa Mariamu. Maana yake ni gospel ama good news.
Sawa.
Umeelewa hiyo?
Nimeelewa.
Quran tunarudi pale pale
Kidogo
Niko na swali kidogo.
kidogo.
Hata mimi na swali kidogo.
kidogo tu. Kidogo tu kidogo.
Ulizia.
Nina swali kidogo.
Kidogo kidogo. Kuna vile naonanga Wakatoliki wanashika ile rosari. Wanasali wakifanya vile Waislamu hivi. Sawa? Na katika wakifanya rosari hiyo ina maana yake katika rosari moja hivi ile dude ina nini yake, masomo yake. Na wakifika kwa dude lingine ina masomo yake.
Ina masomo yake.
Vile vile Waislamu unavyofanya. Unaona? Kwa hivyo kati ya dini ya Mkristo na Waislamu, upande yangu binadamu ndo analeta chuki. Kwamba huyu anasifu upande yake, at the same time anadharau mwingine.
Ndio.
Hao yote na sisi wote ni viumbe vya Mungu. Nasikia? Tuliumbwa ama tuliletwa duniani hii na Adamu na Hawa, au viumbe wawili.
Ndio. Ndio.
Itafikaje mahali sasa sisi Waislamu ama sisi Wakristo tunakuwa na chuki? Hii chuki inatokana na nini?
Kwanza nikusahihishe jambo moja, Waislamu na Wakristo hawana chuki. Mimi Muislamu natafuta Mkristo, nimekuja kwako niko na chuki na wewe?
Kuna wale wanachukiana.
Hayo ni mambo mengine kidogo kidogo tafadhali. Hayo ni mambo mengine ambayo haituhusu, lakini yale yanatuhusu ni vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu?
Sababu nikisema hivyo
Kidogo nitakufundisha kidogo.
Kidogo tu kidogo. Sababu nikisema hivyo mnataka unielewe kwa saa hii. Mbona shule ya Mkristo anaruhusu mtoto Muislamu asome?
Asome. Ndio.
Hata anaweza valia Kiislamu tu.
Hakuna shida.
Sawa? Itakuwaje mnahitaji hii madarasa ya Waislamu awaruhusu mtoto wa Kikristo kukanyaga huko?
Kwa uliwahi kupeleka na ukanyimwa?
Lazima unasema lazima.
Lazima uslimu.
Uliwahi kupeleka mtoto yote ni Muislamu. Kisikiza, mtoto yote anazaliwa akiwa Muislamu.
Tuelewane.
Hapo mtoto atatolewa na wazazi yake ampeleke akiabudu mawe au aabudu moto au aabudu mwanadamu mwenzake.
Na kabla hata mwende huko kusema
Kidogo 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 tafadhali, kidogo tafadhali.
swali utasahau, itapotea kwa kichwa.
Wewe uliwahi kumpeleka mtoto wako madarasa ukanyimwa?
Mimi mwenyewe wanaona, sijawahi ona mtu.
Kwa hivyo usijaji watu kitu ambaye hujapitia.
Ngoja kwanza.
Walikuambia mtoto usilete.
Kidogo.
Kidogo tafadhali. Kidogo, nataka nitoe hii.
Hamza ameridhika.
Iko tu hapa South C.
Iko sauti.
Na kuna shule hapa Our Lady.
Ulipeleka na ukanyimwa?
Kuna shule hapa Our Lady. Unaona? Mbona na watoto wa Waislamu wanasoma huko?
Mimi mahali nimetoka, tumetoka kwenye lengo.
Nataka kuulize kwanza swali.
Mahali nimetoka kuna watoto wa Kristo wanakuja kwa madarasa na wanasoma. Lakini hayo wewe unasema sijawahi sikia. Na ukitaka shahidi na kupeleka paka pale.
Kama nasema uongo ni uongo.
Sasa turudi
Si ni ukweli?
Aturudi kwa mada kwanza.
kwa mada. Ngoja turudi kwa mada. Qur'ani imesema huu ndio mfano wao katika Taurati na huu ndio mfano wao katika Taurati. Nikakuuliza ukasema unaamini Taurati, unaamini Injili. Unaonaje tukisoma Taurati na Injili?
Injili na Torati yote Injili inaeleza neno la Mungu.
Kwa hivyo tusome.
Tusome sababu ni Mungu.
Asante sana. Asante sana. Asante kidogo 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 yako.
Na swali tu kidogo.
Swali yako sijamalizana na huyu. Nipe nafasi.
Si tunaenda tu mosmos.
Sijamalizana na huyu, nipe nafasi kwanza.
Acha ning'oe nikapo.
Usinoe ngoe nanga. Mimi Muislamu nimeambiwa nimsujudie Mwenyezi Mungu, sawa? Na wewe Mkristo. Na tumeambiwa hii ndio mfano wao katika Taurati na huu ndio mfano wao katika Injili. Sawa ndugu yangu? Na sisi sote tunafaa kumwabudu nani?
Mungu.
Kwa hivyo Mungu tumwabudu vile yeye anataka ama tumwabudu vile sisi tunataka?
Mungu lazima utamwabudu vile yeye anataka.
Vile yeye anataka. Asante sana. Unampenda Bwana Yesu?
Nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana Mtume Muhammad, wote ni mtume za Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo manabii wa Mungu nawapenda.
Wote.
Tukiangalia vitendo vya Bwana Yesu ikifanana na yako, mimi naye nikufate, sawa? Vitendo vya Bwana Yesu ikifanana na yako, tukufate tuende kanisani, sawa?
Unajua vitendo vya Bwana Yesu?
Tunazungumzia ibada.
Ngoja kwanza kidogo. Unafaa unielewe.
Na nimekuelewa kitambo sana.
Ukisema vitendo za Bwana Yesu, sio rahisi hapa duniani upate mtu anafanya vitendo za Bwana Yesu. Sababu ule alikuwa anatumia nguvu kutoka kwa Mungu.
Asante sana. Lakini Yesu anatuambia yeye ndio njia na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake yeye Yesu. Kwa hivyo tukifata njia ya Bwana Yesu tunapata nini kule mbele?
Ukufuata njia ya Yesu kulingana vile alikuwa na ubiri na kulingana na ile maajabu alikuwa anatenda ulimwengu, utakuwa umekaribia Mungu,
Kwa hivyo ukifata vitendo vya Bwana Yesu, ina maana Mungu ataridhika nawe utapata paradiso.
utaenda paradiso.
Asante sana. Mimi nataka paradiso na wewe unataka paradiso. Sawa ndugu yangu. Mimi Qur'ani imeniambia nionekane nikisali nyakati tano kwa siku. Kisha katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe jina lake na humu litajwe jina lake. Kisha tukaona ndani ya Qur'ani Muhammad na wale waliomfuata wanamsujudia Mwenyezi Mungu.
Kisha Qur'ani ikatuambia hii kusujudu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili. Sawa ndugu yangu? Wewe unatumia Taurati na Injili. Sawa ndugu yangu? Sasa tuangalie hizi vitendo tumeonyeshwa ndani ya Qur'ani ambaye ni mfano wetu katika Taurati na Injili, kama itapatikana ndani ya kitabu cha Biblia. Sawa ndugu yangu?
Ndio, katika kitabu cha Biblia na Korani, Korani. Utaona for example kuna mtu amesimamia msikiti anaitwa nani huyu? Shehe. Aya, kuna pasta ama padri amesimamia kanisa.
Ndio.
Unanishika hapo? Kulingana vile yeye anahubiri neno la Mungu. Unaona? Pale huwa inaudhi nini wale sasa inaudhi wale wafuasi wa dhehebu. Ni kulingana na zile vitendo wale viongozi wanaanza kutenda.
Sasa jambo la viongozi unajua haitusaidii.
Sio kuwa
Yale yanatusaidia ni hii andiko za Biblia na Qur'an. Sasa leo tuko nayo vitabu vya Mwenyezi Mungu hapa, hatuna imamu wala hatuna kuhani wala hatuna pasta hapa. Hapa tuko na vitabu na sisi. Vitabu ikituongoza ikitupeleka kanisani, mimi na wewe tuende kanisani. Ama namna gani?
Vitabu ni sawa. Sasa Raila ametoka wapi?
Ngoja kidogo tafadhali please.
We.
Ufunuo 22:9. Tuangalie huyu ni Yohana Mbatizaji ama ni Yohana Mbatizaji.
Yeah.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, wafanye nini? Wamsujudie Mungu. Sawa? Ni hapa.
Ndio sawa.
Wamsujudie Mungu. Mimi nilipo.
Yohana Mbatizaji.
Huyu ni Yohana Mbatizaji, ni mtume wa Mungu. Na mtume wa Mungu hawezi kutudanganya. Sawa ndugu yangu? Kisha huyu ni Yohana Mbatizaji. Qur'ani imeniambia nimsujudie Mungu. Mimi naingia msikiti mara tano namsujudia Mungu. Na wewe Biblia hii ni ya Kikatoliki yenu kabisa. Hii ni yenu, kanisa yenu. Biblia inatuambia wewe unayeshika maneno hii kitabu cha Biblia umsujudie Mungu.
Umejua hata sisi wa Katoliki hata tunafungaga kama nyinyi Waislamu.
Mimi usijibu kitu cha kuuliza.
Mimi nakuelezea.
Hapa tuna usijibu kitu cha kuuliza.
Kama ikifika Friday huwa tunafunga.
Hata mimi nafunga, sikiza.
Ikifika jioni tunaenda sala.
Mbona unaruka hii? Hii ndio usiruke. Hapo ndio tunataka.
Naelewa?
Je, wewe unasujudu?
Kuna sala ya kulala, kuna sala ya kuamka.
Hiyo ni yenu ya kanisani, lakini Biblia inatuambia wewe unashika maneno ya Biblia.
Lazima ushike maneno ya Biblia sababu mimi nafuata Yesu.
Kama unashika maneno ya Biblia, Biblia inakwambia umsujudie nani?
Msujudie Mungu.
Wewe uliwahi kumsujudia Mungu?
Si ndio?
Wapi ulisujudia? Hebu tuonyeshe kwa vitendo.
Kwa vitendo hakuna hata Muislamu wote atakuwa anatenda kama vile Muhammad alitenda. Ni kubahatisha.
Waislamu wameambiwa wamsujudie Mungu mara tano. Sawa ndugu yangu? Ndio unasikia mara tano inaadhiniwa pale, wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Je, wewe Biblia imekuambia umsujudie Mungu?
Ndio nilikwambia mara ya kwanza, si virahisi binadamu uliko hai afuate vitendo vya Yesu vile Yesu alikuwa anatenda.
Kwa hivyo hii maneno Yesu anatuambia tumfate, tufate vitendo vyake ni uongo?
Sio uongo, sababu
Kama si uongo inafaa tufate tuache.
wacha nikuelezee.
Maelezo unajua ni baadaye. Hapa tunazungumzia vitabu.
Wacha. Umejua tunazungumzia kitu ya haki.
Haya.
Haki nataka ipatikane hapa.
Asante sana.
Sababu kuna wale wanajifanya manabii wanaponya. Unaelewa hiyo kitu? Lakini hawaponyi.
Hawa ni manabii waongo. Bwana Yesu ametutabiria akatuambia, sikiza.
Naye ngoja kwanza.
Haya.
Naye kuna wale wanashinda wakienda kwa misikiti wakiomba asubuhi, mchana na jioni, lakini vitendo vyao ni mbofu.
Lakini ni Waislamu.
Ni Waislamu.
Asante sana. Na huyu ambaye ni nabii si ni Mkristo?
Mnabii ni Mkristo.
Yesu ametuambia tujitahadhari na manabii wa uongo.
Unaona?
Sawa ndugu yangu, na kufungulia kitabu.
Kuna hata tunajua, mimi najua kuna manabii wa uongo.
Manabii wa uongo wako ama hawako?
Najua. Weko hai.
Na walikuweko wakati wa Yesu, hawakuweko?
Sababu ujue shaitani sio mtu amekufa. Shaitani ni ule mtu yuko hai.
Ndio.
Unaona? Na shaitani anaweza kuja kwa njia yoyote. Sababu akikuja anakuja akiwa hai na tena kama amekufa.
Sasa tumlaumu shetani au tumfate Yesu?
Yesu lazima tutamfuata sababu kulingana na dhehebu langu na lako.
Dhehebu langu inaniambia Yesu ni mtume wa Mungu.
Fuata Muhammad.
Yesu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. We ni Mwisraeli?
Ngoja kwanza.
Ah, singoji. We ni Mwisraeli?
Na Muhammad, we ni Mwarabu?
Mimi si Mwarabu, lakini mimi ni Mwafrika.
Na Muhammad alikuwa Mwarabu.
Mimi ni Mwafrika. Nimeambiwa nimfuate Mtume Muhammad.
Kwanza tu. Ngoja.
Tunasoma vitabu.
Si wewe ni Mwafrika?
Tunasoma vitabu.
Muhammad alikuwa gani? Si alikuwa Mwarabu?
Mzee, mbona unachemka?
Alafu mbona unaniambia mimi ni Mwisraeli?
We ni Mwisraeli? We ni Mwisraeli? We ni Mwisraeli?
Wacha nikwambie.
Mimi si Mwarabu.
Haleluya.
Mimi si Mwarabu.
Yesu alikuwa Mluya.
We Ai, umetufurahisha sana. Kumbe Yesu alikuwa Mluya. Alikuwa mlango gani ya Mluya?
Unaonanga dini mingi hapa Kenya ni za Waluya.
Hata Waluya wako na Mungu anaitwa Wanyonyi.
Wachana ile ya Wanyonyi. Unajua maana ya haleluya?
Haleluya, maana yake Mungu mkuu.
Mungu mkuu, na tena alitoka kwa ya.
Ndio. Waluya. Aya moja inasema haleluya, haleluya. Tunajua ni Mungu mkuu, sawa? Waluya, Mungu alitokana na wao.
Hata kuna miguu za Yesu huko Kakamega mala amekaa, ame step footstep.
Oh, Yesu alikuwa Mluya.
Yeah.
Alikuwa Mluya.
Alikuwa Mluya.
Hakuwa Myahudi.
Nyasaye.
Nyasaye. Kwani Yesu ni Nyasaye?
Ni mtoto wa Mungu.
Ai, kumbe Yesu ni mtoto wa Mungu. Mungu anazanga.
Mungu na Adam. Adam alitoka wapi?
Adam ni ametengezwa na udongo, amefinyanzwa na Mungu, akapulizwa roho la Mungu, akawa mwanadamu, akawa Adam.
Na Adam alikuwa mtoto wa nani?
Hakuwa mtoto wa mtu.
Alikuwa
Ni kiumbe cha Mungu. Kama atakuwa ni mtoto wa mtu, atakuwa mtoto wa mchanga.
na Hawa.
Hawa ametoka kwa ripi ya Adamu. Kwa pavu la Adamu.
Na sasa ile Adamu aliamuka, alipata Hawa amezaliwa ama alipata Hawa wapi?
Hawa aliumbwa na Mungu kwa kutokana na mili ya Adamu.
Alafu kati ya hawa watu wawili nani alijaza ulimwengu?
Wote walijaza ulimwengu.
Ni ilikuwa dhambi ama ilikuwa raha kwa Mungu?
Ni amri ya Mungu.
Ni amri ya Mungu. Sasa makosa iko wapi?
Hakuna makosa.
Yeah.
Ai, kwani unatafuta makosa hapa? Hapa hakuna makosa. Mungu alisema wazae wajaze dunia, sawa? Sawa ndugu yangu.
Na sasa kama Mungu alisema wajaze duniani. Je, ngoja kwani nikuulize. Je,
Adam kuumbwa kutokana na udongo ni muujiza ya Mungu, si muujiza ya Mungu?
okay. Ni muujiza ya Mungu.
Tunaulizana maswali tu.
Na mimi nataka kuuliza tu swali.
Ngoja usipige hesabu, usipige hesabu. Adam kuumbwa kutokana na udongo ni muujiza ya Mungu, si muujiza ya Mungu?
Sababu
Ngoja usilete sababu. Ni muujiza ya Mungu, si muujiza ya Mungu?
umejua tu kuweko.
Hatukuweko, lakini ni muujiza ya nani?
Ni Mungu ndiye alitaka dunia ikae hivyo.
Asante sana. Kuna mwanadamu aliyewahi kutoka kwa udongo baada ya Adamu?
Kutoka kwa udongo. Baada ya Adamu. Umejua binadamu, ngoja.
Hatujui. Tunafuata maneno ya Mungu bwana.
Binadamu wowote ule amezaliwa ana dhambi.
Sasa mimi sijakuuliza dhambi. Sijakuuliza dhambi. Baada ya Adamu kutokana na udongo, kuna mwanadamu mwingine alitokana na udongo?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo ni muujiza ya nani? Mwanadamu kutokana na udongo?
Mwanadamu kutokana na udongo ni vile Mungu alitaka dunia ikae hivyo.
Ni muujiza ya Mungu. Asante sana. Eve alitolewa kwa bavu la Adamu. Umewahi kuona mwanamke mwingine alitoka kwa bavu ya mwanadamu isipokuwa Eve?
Sasa kama Eve alitoka kwa bafu ya Adamu, ngoja kidogo. Na hawa wanyama walitoka wapi?
Sasa tunaongea juu ya wanadamu. Wanyama ni wengine.
Kitu ya kwanza duniani ilikuwa nini?
Kitu ya kwanza, Adam aliumbwa na udongo, kutokana na udongo.
Na Mungu kitu ya kwanza duniani kuweka hai duniani ilikuwa nini?
Mwanadamu ndiye alikuwa kiumbe cha mwisho kuletwa duniani.
Cha mwisho. Unataka kusema wanyama walikuweko?
Walikuweko kabla ya Adamu, walikuweko.
Na wanyama walikuja namna gani?
Ni viumbe vya Mungu, ni viumbe vya Mungu.
Kwa hivyo binadamu pia ni mnyama.
Binadamu, tumeambiwa binadamu, hatukuambiwa wanyama kama wametokana na udongo, sawa? Mimi na wewe, wazazi wetu wakacheza ngoma, tukapatikana mimi na wewe. Ni uwezo wa nani?
Hiyo ni uwezo wa Mungu.
Asante sana. Unazana ujanja yako?
Sasa umejua binadamu kupatikana ni bahati.
Inapatikana na uwezo wa Mungu.
Ni bahati. Kuna wale wanakosa.
Ni uwezo wa Mungu. Sijakataa hata na kuonyesha kwa Qur'ani.
Ngoja kwanza.
Mungu anaumba anavyotaka yeye.
Kuna wale wanajaribu wanakosa. Kwa hivyo ni makosa yao.
Ni Mungu ndio kidogo, hebu songeni. Mungu anaumba viumbe yake namna gani?
Sawa ndugu yangu. 42 49. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo, anampa amtakaye watoto wa kike na anampatia amtakaye watoto wa kiume, na huwachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike kwa mtu mmoja, na humfanya tasa amtakaye. Hakika yeye ndiye mjuzi mweza. Hayo ulisema ni ukweli, sawa?
Ni ukweli.
Na Qur'ani imethibitisha ulizungumza ukweli, sawa? Uko tayari kuwa Muislamu? Twende msikitini. Tuache kupiga ngoma wakati.
Kwa hivyo hii sadaka sisi wa Kristo tunatoa ni dhambi.
Sadaka. Ai, profesa ya sadaka yuko hapa. Nitampatia yeye. Hebu ustadh, ndugu yetu anauliza
Kanisani ni haramu, haikubaliki. Na huwezi barikiwa na Mungu kwa sababu sadaka unapotoa kanisani unapea nani?
Sinapea binadamu mwenzangu.
Ambaye ni mchungaji kiongozi, si ndio?
Na hiyo ndio mshahara yake.
Kwani yeye hana mikono ya kwenda kufanya kazi apate mshahara yake? Kazi sio hiyo ya nini. Mungu katika sadaka, kuna wale watu wanafaa kupewa sadaka, sio mchungaji. Hakuna andiko wala sehemu inasema mchungaji ndio anafaa kupata sadaka. Ndio unaona siku hizi kanisa zimekuwa ni biashara. Mtu anafungua yake, anaweka tu sadaka, akimaliza ananunua Range Rover, anaanza kutembea vizuri na ananona tu peke yake. Lakini sadaka inafaa kutolewa, ni lazima utoe. Na hakuna kitu inaitwa fungu ya kumi. Hiyo ni wizi. Ile kitu inaitwa zaka. Zaka inatolewa mara moja kwa mwaka, sio kila mwezi unatoa. Unatoa mara moja kwa mwaka. Lakini sadaka unatoa kila wakati. Sadaka, hebu sikiza mambo kuhusu sadaka. Ndio hii hapa imeandikwa. Hii ni Qur'ani 9:60. Inasema sadaka hupewa watu hawa, mafakiri na masikini. So sadaka inapewa maskini, haipewi kiongozi. Unanielewa?
Nimekuelewa hapo.
So kutoa sadaka kanisani ni kupoteza mali yako, kwa sababu sadaka inafaa kupewa maskini. Wewe ukiona huyu ni maskini unampa sadaka. Ukiona ni maskini unamnunulia unga unampatia. Hiyo ndio sadaka inakubalika na Mungu.
Kwa hivyo tuseme vile nyinyi Waislamu huwa mnafanya mkugawa chakula katika misikiti, hiyo ndio kama sadaka.
Hiyo ndio sadaka inakubalika vizuri. Tena ya chakula nzuri sana ukiweza unapatia, lakini wale maskini. Hauwezi kugawia tajiri chakula kwa sababu tajiri tayari ako nazo. Yeye ndiye anafaa kupatia yule maskini, ule ambaye hajiwezi. Zaka inatolewa mara moja kwa mwaka na pia inapewa maskini, haipewi tajiri. So nyinyi kwenda kutoa fungu ya kumi na kutoa sadaka kwa mchungaji, hiyo ni wizi, hakuna mahali imekubalika. So hiyo miaka yote umenyang'anywa.
Ya mwisho.
Naam.
Sasa kama ndaweza kubalika kuingia Meka na msalaba?
Kwanza kuingia Maka na msalaba haikubaliki kwa sababu msalaba kwanza ni alama ya laana kulingana na Biblia. Biblia inatuambia msalaba ni alama ya laana, na ndio unaona Wakristo wengi kama ukiona wa SDA hawatumii alama ya msalaba kwa sababu wanajua msalaba ni alama ya laana. Ilikuwa inatumika kwa wale watu waliolaaniwa na Mungu, ndio walikuwa wanavaa msalaba. Alafu wewe umesema wewe ni Mkatoliki. Mimi zamani nilikuwa Mkatoliki altar boy. Na ndakwambia mbona nilitoka huko wakati nilipogundua ukweli na nikaona ile imani ya pale kidogo ina matatizo mengi, kwa sababu ukiwa Mkatoliki lazima uelewane na mimi. Kuna ile tunakulanga ilikuwa inaitwa sakramenti, si unajua hivyo eh?
Ya hapa najua.
Na sakramenti yenyewe kwanza, ile kitu imetengeneza sakramenti, ukipata utastuka. Maana ni vitu vingine ndio imetengeneza sakramenti ambao ni hatari sana. Lakini kabla hatujaenda huko, na pia yule kiongozi ambaye anaongoza pale anaitwa father, haoi, na kuna wasichana wanaitwa sister, hawaolewi. Si unajua hivyo?
Na anajua hivyo.
Na mtu kama haoi na mwingine haolewi na wote wako kwa boma moja, hao watu watafanya nini?
Shao wanasemekana ni watu maumbile yao ni wasafi.
Sasa nikilete msichana yangu na wewe uko na kijana yako, wakae kwa boma moja, na huyu hajaoa na huyu hajaolewa, na wanakula vizuri, wanashiba, mwisho si watafanya zinaa?
Hawatafanya zinaa kama hujawaonyesha.
Wataishi tu kama binadamu wenzao.
Kwani binadamu wenzao si ndio unaona unaoa kwa sababu mwili inakukimbisha na nini, shahawa ya mwili. Lakini nisifike huko. Msalaba huwezi ingia nayo Maka kwa sababu Maka haingii isipokuwa yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu, maana yake amejisalimisha. Na alama ya msalaba ni alama ya laana. 22 23 Kumbukumbu ya Taurati inasema akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa. Acha nikuonyeshe kabisa. 22 23. 22 23 Kumbukumbu la Taurati. Alafu ndo hii. 22 23. Msalaba ni alama ya laana, na ndio unaona hatutumii msalaba kwa sababu ni alama mbaya sana. Ukitumia nini? Inasema akiwa mtu amefanya dhambi mpasayo kufa, naye akauawa, naye akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, maana aliyetandikwa amelaaniwa na Mungu. Yaani msalaba ilikuwa inatumika ni alama ya laana.
Msalaba ni alama ya laana.
Ndio unaona wale waizi walikuwa wanawekwa kwa msalaba kwa sababu ni wamelaaniwa.
Kwa hivyo Yesu alipowekwa kwa msalaba alilaaniwa.
Yesu hajaiwekwa kwa msalaba. Hiyo ni imani iliyokuja na wazungu. Yesu hajaifikishwa msalabani. Mungu anakataa katika Qur'ani 4:100 anasema huyu Yesu hajaifikishwa msalabani. Hii ilikuwa ni njama, watu wamefanya njama ya kumuua Nabii Isa, Mungu akamuokoa. Nabii wa Mungu hakufika msalabani, lakini kulikuwa na njama ya kumuua, lakini ye hakuuawa. Aliyeletwa msalabani huyo sio Yesu. Huyo sio Yesu kabisa. Huyo ni mtu mwingine, lakini watu wakadanganywa wakaambiwa ni Yesu. Na ndio hii hapa. Unaona? Kabisa. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsurubu, bali walibabashiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. So Yesu hajaifika msalabani.
Kwa hivyo unataka kuniambia hayo yote ni uongo ya wazungu?
Ni uongo. Yesu hajaifika msalabani wala Yesu hajasurubiwa. Hii, lakini kulikuwa na mpango, lakini Mungu akamuokoa.
Okay, nikikueleza kwamba Yesu alikuwa Mwafrika unaweza kubaliana na mimi?
Siwezi kubaliana kwa sababu katika historia ya Kiislamu haijasema Yesu alikuwa Mwafrika, ila ukinipa dalili za kutosha basi ndaweza nikaangalia nikaona kama ni ukweli, kwa sababu mi najua vizuri Yesu alizaliwa na msichana alikuwa akiitwa Mariam, ambaye huyu Mariam alikuwa ni mtoto wa mzee anaitwa mzee Imran, lakini wote walikuwa ni Waislamu. Inawezekana labda wali migrate kutoka Afrika ama ni Allahu alam, lakini yeye alikuwa ni Muislamu, amezaliwa na mzee Imran. Yaani mzee Imran ndio amezaa Mariam, Mariam naye akamzaa Yesu. Wote walikuwa ni Waislamu, lakini mambo ya Yesu kwenda msalabani hakuna. Mambo ya wewe kwenda kutoa sadaka kanisani, hiyo ni bure, hautalipwa na Mungu. Wewe kwenda kanisani ikubaliwi, wewe enda msikitini ndio utapata malipo.
Na huyu Mumisri alikuwa Mwafrika ama alikuwa Mwarabu?
Mmisri ni Mwafrika. Wa Misri ni Waafrika hawa, wenzetu hawa.
Kwa hivyo hawa wa Misri ni Waafrika wenzetu.
Ni Waafrika wenzetu. Kwani wewe unataka kwenda Misri ama vipi?
Hawa wa Misri ndio walitesa wana wa Israeli.
Wa Misri kuna ile katika utawala wa Firauni. Firauni ndio alikuwa mtawala, ile grupu yake ndio iliwatesa wale wana wa Israeli. Sio wote wa Misri ndio waliwatesa, hapana, ni katika uongozi ule ulikuwa ni uongozi wa Firauni na jeshi yake na nini ndio waliwateza Banu Israeli wa kuwafanyisa kazi na nini, alafu Mungu akamtuma Nabii Musa akuja waokoe.
Sasa unataka kuniambia sasa huyu Mumisri na Mfalestini na Muisraeli
Yeah.
walikuwa mandugu?
Hao wote ni mandugu, kwa sababu hata sisi ni mandugu, kwa sababu tumetokana na Adam na Hawa. Hakuna binadamu aliyetoka outside Adam na Hawa. So wewe ni Mkristo, mimi Muislamu. Lakini tukirudi katika ubinadamu kule nyuma kabisa, sote tumetokana na Adam na Hawa. Ni imani tu. Hata mzungu ametoka kwa Adam na Hawa, hata Mchina ametoka kwa Adam na Hawa. Sote ni brothers and sisters, tumetoka sehemu moja, ni kwa kuja watu wakawa wengi, wao wakasambaa hivi na wengine wakasambaa hivi. Almuhimu ni wewe mzee wetu uokoe moyo wako na moto wa Jahannam. Usilimu kwa sababu time nayo inakimbia na maisha ndio hiyo. Usilimu na kwa sababu ukifa kama wewe sio Muislamu, basi hakuna sehemu nyingine ambayo Mungu atakupeleka isipokuwa ni motoni, na ni marejeo mabaya sana.
Na wakati umefikiwa na ujumbe na umeambiwa hii ndio njia ya haki, uifuate na uachane na njia ya batili. Lakini kama haukupata ujumbe, Allahu alam ndio anajua. Lakini umepata ujumbe, ufuate haki, uachane na batili. Na kufuata haki ni kuwa Muislamu, kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, unaamini manabii wote bila kubagua. Sisi Waislamu hatubagui. Ukifa hakuna mambo ya kuwekwa kwa sanduku, hiyo ni gharama ya kuharibu. Hakuna mambo ya kuvalishwa suti, unafungwa na kitambaa nyeupe, unapelekwa kaburini. Hii mambo ya suti na tai hii ni ya wazungu.
Kwa hivyo unataka kumaanisha kwamba ukitaka kusilimu,
Naam.
Unafanywa nini na nini ndio usilimu?
Ukitaka kusilimu na silimu hapo hapo umekaa, unatamka maneno mawili mepesi kuliko mshale wa kiberiti, lakini mazito kuliko mbingu saba na ardhi saba. Unatamka la ilaha illa Allah na unakubali Muhammadu Rasulullah. Ni shahada tu peke yake, inaitwa shahada. Nguzo ya Uislamu ni tano. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala. Hauwezi kusali kabla hujatamka shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Umekubali ya kwamba Mungu ni mmoja na umekubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ya pili inaingia ni sala. Sasa hizo ndio nguzo muhimu sana ya shahada na sala, kwa sababu hauwezi kuingia peponi kama haujatamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu rasulullah katika huu umma unaitwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasemaje mzee wangu?
Nimetosheka na hayo.
Naam.
Kwa hivyo najua nyakati ingine bado tutashauriana.
Naam.
Na najua tutakuwa pamoja.
Inshallah. Sisi katika Uislamu hakuna kulazimisha mtu kuwa Muislamu, kazi yetu ni kufikisha, na lao tumekufikishia, sasa ni maamuzi ni kwako, lakini ufanye harahara kwa sababu haujui kesho itakuwa namna gani. Hata mimi unaona nimesimama hapa, sijui kama kesho nitaamuka. So ni wewe ufanye harahara, usife isipokuwa umekuwa Muislamu, kwa sababu ukifa kama wewe sio Muislamu, basi utaenda katika sehemu mbaya na ni marejeo mabaya na ni katika moto wa Jahannam, marejeo mabaya sana kwa mwanadamu. Sasa lakini uzuri wa Uislamu, saa hii ukisilimu, Mungu anakusamehe madhambi yote uliyofanya yuko nyuma, kwa sababu ulifanya katika ujahilia, haukuwa unajua. Kitabu yako inakuwa mpya kabisa.
Ndio kuhubiri, unahubiri mzuri.
Sasa tunakukaribisha sana.
Hata mimi napenda mahubiri ya Kiislamu.
Naam.
Lakini kuna kitu moja huwa inanisumbua kiroho.
Lete hiyo kitu ya mwisho hiyo inakusumbua kiroho.
Kwa nini wanasemanga Waislamu wengine wakisema ati kuua sio dhambi?
Muislamu anayesema kuua sio dhambi, maybe hajasoma Uislamu, kwa sababu hakuna dhambi kubwa baada ya shirki kama dhambi ya kuua. Wacha nikuonyeshe, Muislamu akiua anaenda motoni kuchomwa kuliko Ibilisi. Hakuna dhambi kubwa baada ya shirki kama kuua, kwa sababu hii kuua unaambiwa ukiua, yani wewe unapelekwa motoni, tena direct motoni, sio mchezo. Kuua sio mchezo, unaenda motoni. Acha nikuonyeshe ni Qur'ani 5 Suratul Maida 32. Nataka nikuonyeshe hapa kabisa ndio uone. Kuua ni dhambi kubwa sana. Inasema, na kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli, tukaandikia ya kwamba atakayemuua mtu bila ya yeye kuua mtu au bila ya kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote. Yaani ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani katika Uislamu. Maanake wewe unapelekwa motoni, unaenda kuchomwa. Yaani ukiua mtu mmoja ni sawa umeua watu wote duniani. Sasa wewe ukiua tu, uwe Muislamu uwe nani, unaenda motoni.
Kwa hivyo
Uislamu umekataza kuua.
umejua watu kama sisi tungekuwa tumejiunga na Waislamu kitambo.
Naam.
Lakini kuna grupu moja inatuma hiyo vitu kwa mitandao.
Naam. Naam.
Mtu amepiga magoti, amefungwa kamba nyuma, anakatwa shingo.
Naam. Naam. Naam.
Na naomba na Kiislamu.
Hii ni haikosekani watu ambao wanatumia jina ya Kiislamu kwa njia mbaya, kwa sababu huyo anayefanya hivyo ni mtu ambaye analeta fitina katika Uislamu. Tena katika Uislamu wanaitwa makhawarij. Khawarij ni watu waliotabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watatokea na watakuwa wakifanya kinyume na Uislamu, lakini watakuwa wakijiita Waislamu.
Lakini wao ni makhawarij, yaani wao ni watu wa motoni. Mungu amewaandikia motoni, na wao watajiita Waislamu, lakini wanafanya kinyume na Uislamu kwa sababu wanaipinga Qur'ani. Qur'ani imekataza kuua. Sasa wewe ukiua itakuwa wewe uko kinyume na Uislamu kabisa. Aya nyingi katika Qur'ani. Hebu nikuonyeshe nyingine katika Suratu Banu Israili 17. 17 inasema 17:32. Nakuonyesha hapa kabisa ndio uone. Hii ni Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Inasema hivi, wala msiue nafsi, ndio hii, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki. Unasikia? Isipokuwa kwa nini? Kwa haki. Akahukumu hakimu. Sasa wewe ufai, unachukua mtu anapelekwa gerezani, anapelekwa kwa hakimu, judge. Ndio unasikia Kenya walikuwa na kitu inaitwa murder case. Ukiua mtu na wewe jaji anahukumiwa unyongwe. Sio wewe unaenda kuua mtu. Ukiua mtu katika Uislamu ni haramu na utapelekwa motoni.
Sawa. Hapo ni sawa. Umenihubiria vizuri.
Naam.
Na kuna tu kitu moja sasa nataka nikuache nayo.
Naam.
Wewe ni rafiki yangu.
Na kabisa, kwanza kabla hujasema mimi ni rafiki yako, tunauliza Qur'ani. Qur'ani inasemaje kuhusu Wakristo? Je, Wakristo wanaweza kuwa marafiki zetu? Sasa tunauliza hiyo kwa sababu tusije ukaniita tu rafiki hivi hivi na kumbe Qur'ani imekataa ama imekubali. Sikiza Qur'ani inasemaje kuhusiana na Wakristo. Nataka uone hapa kabisa imesemaje. Inasema, hii ni Suratul Maida 5:82, inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi. Yaani wanakuwa ni maadui zetu sana, na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na hapa sasa ndio nataka uangalie, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni.
Sisi ni Wakristo.
Kumbe Wakristo ni karibu ya marafiki, ni marafiki zetu wa karibu.
Karibu.
Basi ndio hiyo, ndio unaona anakuja kwa rafiki yangu na kuambia kuwa Muislamu, manake hiyo ndio haki ilivyo.
Sasa nina shida moja tu.
Shida yako lete ya mwisho.
Mimi naweza kukaribisha kwangu na ama nilete kitoweo kama kuku, lakini utapata rafiki yangu Muislamu atakaa na aseme siwezi kula hiyo chakula sababu sijaichinja hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Unaona? Ama pengine umeleta nyama ama tuseme tu hivyo, lakini anakuomba radhi.
Naam.
Sasa hiyo kubagua inatokana na nini?
Hakuna kubagua, ni kwa sababu Wakristo hawajui kuchinja, kwa sababu kuchinja kuna sheria zake. Kwanza, mnyama unapotaka kumchinja lazima unoe ile kisu vizuri, sio msikize uchungu ule mnyama, kisha unatamka maneno ya Mwenyezi Mungu. Na nipata vizuri. So nyinyi hamna ile sheria. Ndio unaona hata nchi ya Kenya wamechukua Waislamu ndio wanachinja vichinjio yote ya serikali. Kwa sababu gani? Waislamu wanajua haki mpaka ya mnyama. Lakini nyinyi bado hamjajua. Ni kuwafunza tu, tukiwafunza inafaa hivi na hivi na hivi na hivi, na muwe Waislamu. Na ukichinja unasema bismillahi Allahu Akbar, tukuonyeshe namna inavyochinjwa, basi inakuwa uko salama. Lakini lazima uwe Muislamu ndio uchinje. So sisi hatuwezi kula kwa sababu kwanza nyinyi watu wa magharibi wengine, sio wote Waluya, umesema Yesu ni Mluya. Waluya wengi wanashika kuku wananyonga, hawakati ile shingo. Unaona? Anaona ni kazi gumu. Kuna baadhi wanafanya hivyo.
Sio baadhi hivyo.
Hakuna eh? Unachinja vizuri na kisu eh?
Wale watu ngoja nikuambie, kutaka kuona wale wananyonga kuku uende Bama.
Sasa unaona kama hizo basi afwan sio Mluya, lakini si unaona kuna wale wananyonga kuku.
Sio Mluya huyo. Umejua sisi Waluya ukitaka kuchinja kuku ujue utamu yake, kwanza unaikimbiza.
Unakimbizana naye.
Nayo tu mpaka ikishachoka ndio ushike, ndio uende uchinje.
Ndio unakuja unachinja. Unaona sasa sisi hakuna haja ya kuchokesha mnyama hivyo yote.
Ile ni ndege.
Hakuna haja ya kuchokesha mnyama hivyo yote. Unamrushia tu mahindi, anakuja unashika, unaenda unachinja vizuri kwa sheria ambayo Mungu amefunza. Pili, mnyama wa kunyongwa hizo tumekatazwa. Ndio unaona Muislamu hawezi kula mnyama uliyemchinja kwa sababu hujachinja kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Anielewa eh?
Kwa hivyo lazima nikuite
Lakini mchele, kuku, nini tunakula. Lakini kama ni kuku wewe unaniita mimi nachinja, tunakula zote.
Na nisipokuita
Nakuachia unakula peke yako.
Sasa hiyo utaona unanibagua rafiki.
Sijakubagua kwa sababu huna sheria ya kuchinja. Kama ungekuwa na sheria singekubagua, lakini ungefuata vitabu vya Mungu singekubagua.
Tunamenya kitoweo tu.
Kwa sababu sisi Waislamu hatukuli vitu haramu. Kwa mfano hatuli nguruwe, hatuli nini, kuna vitu ambavyo hatukuli. Na hatukuli mnyama aliyekufa bila kujua nini kilichomsababisha akufe. Lakini ndio unaona lazima tuwe tunashuhudia hii mnyama lazima nichinje, nijue ako sawa na ako fresh. Unanipata eh? Lakini karibu sana kwa Uislamu. Tufurahisha sana. Karibu sana kwa Uislamu. Tena Waluhya wengi kule kwenu najua ni Waislamu. Wewe unajua hivyo.
Mimi nilikuwa naomba uwe tujenge ibada ya Waislamu na Wakristo tunahubiri pamoja.
Ndio tunafanya hivyo, ndio unaona tunakuja tunakueleza, lakini sasa lazima tuwe wote Waislamu kwa sababu njia ya kwenda kwa Mungu ni moja, sio mbili. Umenifahamu?
Njia moja hiyo Tunajaribu kufieka.
ya Uislamu. Tunafyeka tunaingia katika Uislamu.
Angoja, hata nikuwa pande hii na wewe kuwa pande hii, tuhubiri neno la Mungu, tuwe tunashirikiana.
Huwezi kuwa Mkristo na mimi niwe Muislamu na tuende kwa Mungu, hapana. Njia ni moja. Mungu ni mmoja, lakini njia yake ni moja, sio mbili. Umenielewa?
Kwa nini hii dini inaanza kutubagua na sisi ni
Dini haijatubagua, dini inatupa mwelekeo ya kuenda katika haki na ile njia ambayo Mungu anataka. Sasa wewe lazima ufuate ile njia ambayo ni ya Uislamu. Umenifahamu eh? Basi wewe utakupitia basi wakati mwingine, lakini fikiria vizuri, alafu ufanye wewe research zako. Ukiona Uislamu ni haki wewe fuata, ukiona hutaki basi unakaa, lakini ujue siku moja ama siku utaenda kuulizwa na Mungu, kazi yetu tumefanya, tumekufikishia. Sawa eh?
Sawa tu.
Karibu sana kwa Uislamu.
Ni vile bora ufuate vile utaratibu anataka.
Sio vile wanataka, vile Mungu anataka. Hatufuati vile mtu anataka.
Alfajiri
Uswali
Ukifika uende swali, swali,
saa 7 saa 10 unaswali, saa 12:30 unaswali, saa 2 ya usiku unaswali, na kuna sala zingine za usiku inaitwa za kisuna huko, unaamka unaswali pia.
Si hata sisi Wakatoliki huwa tunafanya hivyo, mapadri.
Mapadri kwanza, padri ana makosa anafanya. Padri ana bibi.
Padri. Sasa hapo ndo sijajua sababu padri ana bibi.
Ana bibi. Biblia inasema padri awe na bibi kwanza, amepinga Biblia. Hiyo ndio makosa yake ya kwanza hiyo. Hiyo kwanza ni makosa ya kwanza ya padri. Biblia inasema awe na bibi, yeye haoi. Sasa unaona, yeye analeta mambo zake ambao haziko. Acha nikuonyeshe hapa kabisa, sitaki uende mbali. Nikuonyeshe hapa. Ndio hii hapa. Si ndio kuna ule askofu mkuu anaitwa ndio hiyo. Angalia sasa, angalia na hana bibi. Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu, ndio hii imewekwa star askofu. Anatamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, awe ni mwanaume wa mke
Awe mwanaume wa mke
mmoja.
Mmoja.
Kwa sababu mtu ambaye hawezi linda nyumba yake atailindaje nyumba ya Mungu? Sasa kwanza padri amefanya makosa, amepinga Biblia anayohubiri, kwa sababu inasema oe na yeye haoi.
Kwa hivyo unataka kuniambia wenye kuoa wake wengi wana dhambi?
Mwenye kuoa wake wengi hana dhambi kwa sababu imeruhusiwa. Wewe ukiwa na uwezo unaoa wawili, watatu, wanne. Kama una uwezo. Kama huna uwezo unakaa na mmoja kama tochi ya pikipiki. Kama huna uwezo. Lakini kama una uwezo unaoa wawili, watatu, wanne ili zinaa ipungue.
Zinaa, hapo ndio mnapigania zinaa ipungue.
Ipungue kwa sababu sasa ukiwa na wake wako wawili utakuwa unashughulika huku na kule, hautakuwa na wakati wa kwenda kuangalia hao warembo warembo wanapita njiani, hautafanya zinaa. Lakini ukiwa na mmoja awe mgonjwa, itabidi uende kuangalia jirani huko nini, unafanya zinaa na ni makosa. Lakini haijalazimisha. Ni wewe kwa kupenda kwako. Ukitaka kukaa na mmoja na anakuridhisha sawa, ukitaka wawili na kubalika, watatu na wanne. Napata vizuri eh?
Kupata vizuri, loud and clear.
Round and clear. Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya.
Karibu basi.
Nimekaribia.
Haya.
Tuko pamoja.
Wacha kwanza tuingie mtaani kidogo, tusikie wawili watatu pia. Na kuna ule alisema
Stop hapo.
Tupia.
Ni hapo.
Tuko na ile inaitwa Oppo. Tuko na Oppo maridadi tena zaidi customers.
Hello, mbona ina?
Aina tofauti za Oppo ziko hapa.
Mbona ina?